Nilidhani Legends hawa labda mpira utakuwa nafuu, presha ya Simba na Yanga itakuwa ndogo, lakini nyinyi wote mmeona yaani muda ulivyokuwa unazidi kwenda presha ikageuka. Tunawapongeza wachezaji wote wa Legends, wameonyesha kiwango cha juu sana cha mpira, na mimi nafikiri vijana wa sasa wana mambo ya kujifunza kutoka kwa Legends. Sisi tumepewa heshima kubwa sana. Sisi tunawashukuru sana Legends, timu zote mbili Simba na Yanga kwa kukubali kuja Arusha, lakini tunawashukuru sana ITV Radio 1 kwa kazi kubwa waliofanya. Lakini nikisema kuna haja ya hizi mechi za hawa maveteran kuwekewa nguvu zaidi. Tunaongea na leo hapa kwamba tuone jinsi ya kuwekea nguvu, na Arusha tuko tayari kuhost mechi nyingine ya Legends katika matayarisho makubwa zaidi, kwa sababu naamini wanahitaji heshima kubwa, wamefanyia kubwa sana nchi yetu, na tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao. Kama nilivyosema mwanzo, kwenye ligi kuu tuna timu ngumu, lakini tunajipanga kwa sababu kama unajua unafuatilia vizuri ligi zetu, hakuna ligi ngumu kama ligi kuu. Na sisi tunajua ndani ya miaka miwili ijayo tuna nafasi nzuri ya kuwepo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tunajipanga, tunajenga uwezo wa chama chetu cha mpira ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, tunajipanga, tunajenga timu. Unajua, ukishatoka kurudi ni kazi zaidi. Kwa hiyo tunajipanga sisi, hatusubirini, tunakuja.